Waste can be recycled better if it's not dirty, if it's properly collected, and if it's properly segregated. And that's one of the things that zero waste implementation allows. So it can boost also the recycling sector.
Kwa kila siku wakusanya taka wanaenda kwa jamii kuzungumza nao, kuhakikisha kama taka zimetenganishwa na kuzibeba na kuzichukua na kuzipeleka kwenye kituo cha kuchakata taka ambacho kinaitwa Material Recovery Facility au MRF.
Kituo cha kuchakata taka au Materials Recovery Facility kwa kifupi ni MRF. Ni kituo ambacho hupokea taka zote ambazo zimetenganishwa kutoka kwenye chanzo. Na kwenye hiki kituo taka ambazo zinapokelewa ni zile ambazo zimetenganishwa katika makundi manne, ambapo kuna kundi la takaozo, kundi la taka rejeshi, kundi la taka hatarishi na nyinginezo.
Kwa maana tunawezaje kuwa na kituo, tunawezaje kuzijengea taka nyumba? Kwa hiyo nilisimama imara pale nilipopewa jukumu. Sasa kweli kama una nia, mwenyekiti, tafuta eneo, tafuta eneo tuweze kuanza mchakato wa kujenga kituo, tuanze mchakato wa ujenzi wa kituo. Ni kweli nikapambana, nikapata maeneo mawili pale kilipo kituo sasa cha uchakataji na lingine nilipata kule Canada. Na kama bado mawazo chanya yanaendelea, bado ile eneo tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Kwa hiyo hizi taka huwa zinapokelewa na kuhifadhiwa kwa usahihi katika sehemu zake ambazo zimetengwa. Kuna sehemu ya kupokea taka, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo ni kwa ajili ya kutenganisha taka rejeshi. Tukumbuke kwamba taka huwa zinatenganishwa katika makundi manne. Sasa taka rejeshi huwa zinawekwa kwa pamoja, na zikifika kwenye kituo cha kuchakata taka huwa zinatenganishwa tena ili kila aina ya taka rejeshi ikae sehemu yake kwa ajili ya kurahisisha urejeleshaji. Lakini pia kuna sehemu kwa ajili ya kuweka takaozo ambazo kwa kitaalamu huwa inaitwa compost pit. Hii huwa inawekewa takaozo kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa compost heap ambayo nayo inahifadhi takaozo kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Na sehemu nyingine ni ya kuweka takaozo ni sehemu ambayo huzalisha chakula cha kuku na wadudu ambayo nayo huwekewa takaozo. Lakini pia ndani ya MRF utapata sehemu kwa ajili ya kuhifadhi taka rejeshi. Aina zote za taka rejeshi zimewekewa sehemu zake kwa ajili ya kusaidia urejeleshaji. Lakini pia kwenye kituo cha kuchakata taka utakuta sehemu kwa ajili ya kuhifadhi taka hatarishi. Hii nayo imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi kwa muda mfupi taka hatarishi ambazo huchukuliwa na kupelekwa dampo.
Kimsingi kwa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa sisi tunafanya kazi ya kucollect katika mtaa, na baada ya kucollect tunaleta katika kituo hapa. Na ukishafika kituo tuna sorting ambapo kila kitu kinakaa katika sehemu yake tunazofanya, kwamba kimsingi kama takaozo zinaenda katika sehemu yake ambayo ya kutengenezea mbolea, taka nyinginezo zinaenda katika chemba yake, na taka hatarishi zinaenda kwenye chemba yake. Taka rejeshi tunazifanya sorting na kuziweka katika kipengele chake, sababu kwa mwananchi kule tumemfundisha kwamba taka rejeshi zinakaa katika sehemu moja, nikimaanisha kwamba chuma, plastiki, kopo zote zinakaa katika, lakini tukifika sisi hapa tunaziweka mapokezi, tukifika mapokezi tunazisoti tunaweka katika kipengele chake. Na vile vile kimsingi kwa sisi hapa kwa mtaani unakuta kwa mwezi tunakusanya tani 30.5 ambazo za taka zote za mtaa huu, na kimsingi asilimia kubwa za taka ambazo tunakusanya ni taka ozo, kwa sababu taka ozo tunakusanya taka nyingi na zinazofuata ni taka hatarishi. Lakini kwa manufaa ya kituo hiki kwamba kwa mwezi tu tunaweza kupeleka taka dampo ambao ni asilimia 13.6 za taka zote ambazo tunazizalisha hapa Bonyokwa za asilimia zake. Kwa hiyo tukishafika Hizo taka ozo tunaweza kuzitengenezea mbolea, nyingine tunaweza kutengenezea maggot ambao ni chakula cha kuku na cha samaki ambacho kinatuwekea kidedea katika kituo chetu na kinaweza kutuweka katika kipaumbele, kwa sababu vitu ambavyo tunatengeneza kama mbolea ambayo tunaitengeneza ni mbolea ambayo ni quality na nzuri na jamii imepokea kwa kiasi kikubwa.
Katika utekelezaji wa mfumo wa taka sifuri hapa Arusha, asilimia 25 tu ya taka zote zinazokusanywa ndio inayoenda landfill, lakini ukijaribu kuangalia asilimia 75 inabaki kwa ajili ya matumizi mengine kama kutengenezea mbolea au kutengenezea vyakula vya mifugo, lakini pia kwa ajili ya kufanyiwa recycling.
Lakini ukienda dampo pia utakutana na wale watu ambao wamegeuza kwamba ndio maeneo ya kazi. Ni eneo hatari, lakini wanatafuta kilicho na thamani wakirejeleze. Sasa ukiwa na mfumo huu utakusaidia kwamba lile kundi hata kule halitakuwepo, kuona maana utaliokoa na magonjwa, utaliokoa na hatari zozote zinazotokana kwenye damu, kwa sababu mfumo utakuwa una capture kila kinachotakiwa kuwa captured before hakijafika kwenye final disposal.
Mfumo huu umeisaidia sana halmashauri kwa kupunguza kiwango cha taka ambazo zinakwenda kwenye eneo letu la kuteketezea taka. Ukiangalia maeneo mengi ambayo tumekuwa na madampo, kumekuwepo na mrundikano mkubwa sana wa taka, na hii inatokana na kutokuwa na mfumo thabiti wa uchambuaji wa taka. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa taka sifuri umetusaidia sana, kwa sababu utaona taka ambazo sasa zinakwenda dampo ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na wakati ule ambapo ulikuwa unaweza kukutana na magari yamebeba marundo ya taka yakielekea dampo. Lakini taka hizi sasa kwa kutumia mfumo wa taka sifuri imegeuka kuwa mtaji au mali kwa wananchi, hivyo kuongeza kipato, unaongeza kipato vile vile unasaidia mji kuwa katika hali ya usafi, na hali ya kuzagaa taka kimsingi imepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na siku za nyuma.
Hizi chupa za aluminium hizi pia zinarudi kiwandani kama urejeshwaji. Na hapa ni eneo la nailoni ngumu. Hii ni nailoni ngumu, kwa hii nayo pia inarudi kiwandani kama urejeshwaji.
Unaanza kuona kwamba muda wa huyu mwananchi unakuwa ni mzuri, kwa sababu yeye hashughuliki tena na swala la taka, yeye anafanya shughuli za maendeleo. Hata kwa jiji la Dar es Salaam inaitambua kituo cha uchakataji taka Bonyokwa kupitia mfumo wa taka sifuri. Kwa hiyo watu wa kushughulika na taka wapo na watafika na watafanya hilo kazi.
Taka rejeshi inao faida kwa sababu nimeona kwamba nikitenga chupa za plastiki naweza nikazibana sehemu moja kwa uzito husika, labda kama ni kilo 50, nikakusanya nikaenda kuwafikishia wahusika, nikanufaika na hizo taka rejeshi.
Wenzetu walioko ngazi ya mitaa kwanza ndo wasimamizi wakuu wa usafi katika eneo lile. Kwa ushiriki wetu na sekta binafsi au sekta tumeona ni mkubwa, kwa sababu ikiengage kwenye community kama ilivyo sasa, yani unaona effect yake nini, na unaona kwamba sustainability ya hii kitu ipo.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunadhibiti takataka kwa kufanya recycling, kureuse, kureduce ili kupunguza takataka za kuzipeleka dump site.
Tunasema ambazo hazijaingia mfumo huu, tunanunua machupa tunazileta kituoni na tunaenda kuziuza. Kwa hiyo tunapoenda kununua machupa pale ni ushirikiano mkubwa kati ya waste picker ambao wanaokota na sisi ushirika ambao tunakuwa kitu kimoja katika kuhakikisha tunadhibiti zile taka ngumu.
Lakini pia mfumo wa taka sifuri ni nafuu, ni mfumo ambao ni nafuu kwa sababu ukijaribu kuangalia utaona kwamba jamii yenyewe ndio inamiliki mfumo, lakini pia ukijaribu kuangalia haitumii, yani tunasema kwamba haitumii gharama kubwa kwa sababu haihitaji kwamba uwe na magari kwa ajili ya kupita kila mtaa kuhakikisha kwamba unachukua zile taka ambazo tayari zipo kule au zimezalishwa kule mtaani. Kinachofanyika ni kwamba tunatumia waste cart ambazo wanatumia waste collectors, wanaweza kuchukua taka, wanaenda nazo mtaani wanachukua taka. Kwa hiyo matumizi ya waste cart imekuwa ni kama mbadala wa kuendelea kupunguza hilo tatizo.
Taka zote ambazo zimemaliza muda wake wa matumizi zinarudi kwenye mfumo wa kutumika tena, na hivyo kuondokana na swala zima la uzalishaji wa taka ambazo hazitumiki tena.
Nafikiria ni mfumo mzuri sana ambao tukiuangalia kwa picha kubwa kama wakandarasi itaweza kupunguza gharama kubwa sana kwa sababu ya kusafisha takataka. Kuna rasilimali nyingi sana ambazo tunazipeleka dampo. Kwa hiyo tuhakikishe katika mifumo yetu tunatenga maeneo kwa ajili hata ya kutenganisha na kuhakikisha kwamba tunafanya rejeleshi takataka kabla hatujazipeleka kwenye madampo yetu.
Kuhakikisha tunadhibiti takataka kwa kufanya recycling, kureuse, kureduce ili kupunguza takataka za kuzipeleka dump site.